Ya uhali gani ndugu msikilizaji, karibu tena hapa Home Radio Online HRO. Kama kawaida, redio yako ya kizalendo. Karibu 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 tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha simulizi zetu. Mimi ni Mr. Mzirai, kama kawaida niko hapa kuletea simulizi yenye visa na mikasa ya kusisimua. Ya naamini upo vizuri kiafya, na majukumu unaendelea nayo kama kawaida. Ya, hii ni Home Radio Online HRO. Upo na mimi Mr. Mzirai, naendelea na simulizi yetu ile ambayo tulikuwa tumeshaianza, inajulikana kwa jina la Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Ya Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Ya, katika sehemu ya kwanza tuliyoianza tuliishia pale ambapo tunaona Jay alikuwa na kimuhemuhe na hamu ya kujua matokeo yake ya darasa la saba baada ya kutoka. Kwa hiyo akachanganya hatua mpaka shuleni kwao kwa ajili ya kwenda kutazama matokeo ya darasa la saba, kuangalia kama jina lake ni miongoni mwa wale aliochaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari, yani kidato cha kwanza. Tunaona kwamba alipofika eneo la shule alikutana na mwalimu wake mpendwa, Mwalimu Kireri, akiwa katika hali ya huzuni sana. Ndipo akaanza kuhojiana naye na mwalimu akamtaka kwamba wafuatane mpaka ofisini, akamweleze kwamba amekumbwa na tatizo gani. Lakini Jay aling'ang'ana akasema kwamba anataka kwenda kwanza kuangalia matokeo na baadaye atarudi kuja kuzungumza na mwalimu wake. Hapo ndo tulipoishia. Tuendelee sasa. Tunaona kwamba baada ya Jay kumwambia mwalimu kwamba ngoja akaangalie kwanza matokeo, Mwalimu Kireri akamwambia hapana mwanangu, hapa mimi naona tu bora tufuatane na mimi kwa sababu unayoenda kukueleza ni ya muhimu zaidi kuliko hata ya matokeo. Tafadhali Jay, naomba tu ufuatane na mimi ukasikie ninachotaka kwenda kukueleza. Mwalimu alipozungumza hivyo, Jay akapata mshtuko kidogo kwamba yani kwamba haya anaenda kunieleza mwalimu ni ya muhimu zaidi kuliko ya matokeo yangu. Haki ya Mungu, si mwalimu wangu atakuwa amekumbwa na nini? Maskini Mwalimu Kireri, inawezekana ana shida moja kubwa sana. Ngoja tu nikamsikilize. Haya matokeo yapo, nitakuja tu kuangalia wakati wowote. Yeye alijisemea maneno hayo kimoyomoyo, ndipo akamwambia mwalimu wafuatane kuelekea ofisini akasikilize anachoenda kumwambia. Walipiga hatua, wakapiga hatua, wakavuka majengo kadhaa mpaka wakaingia ndani ya ofisi ya Mwalimu Kireri. Walipofika ofisini, mwalimu akamkaribisha Jay kiti, akaketi, kisha na yeye akaketi upande wa pili wa meza hiyo. Kitambo kidogo kilipita, ukimya ukiwa umetawala eneo lile. Kila mmoja alikuwa na mawazo yake. Jay mwenyewe alikuwa anatafakari akitaka kujua kwamba mwalimu wake ana tatizo gani na anataka kumweleza nini. Kwa upande wa Mwalimu Kireri naye alikuwa hajui aanzie wapi, hivyo alikuwa anatafakari kwamba ni kwa njia ipi aanze kumweleza Jay lile ambalo lipo moyoni mwake, atamweleza vipi yani mpaka kijana huyu aweze kumuelewa. Jay alitafakari sana, lakini baadaye akaona hapana, ngoja nivunje ukimya. Akamwambia mwalimu, hebu nieleze sasa, umekumbwa na tatizo gani? Mbona upo katika hali ya huzuni sana? Nieleze tu mwalimu wangu mpendwa, sikuzoea nikuwe katika hali hiyo. Mwalimu Kireri akashusha pumzi ndefu, kisha akainua uso wake na kutazama Jay. Alionyesha kabisa hali ya kusikitika. Hafla macho yake akabadilika rangi na kuwa mekundu. Dirisha kwamba machozi yakaanza kumlengalenga, kwamba kuna kitu kizito sana alikuwa nacho moyoni, tena cha kusikitisha zaidi na cha kuumiza. Alitafakari kwa muda, lakini akaona hata ni heri tu aseme, maana hata ikanalo moyoni halitamsaidia chochote. Akamtazama Jay kwa huruma, kisha akamwambia, mwanangu Jay, naamini sana kila mmoja anafahamu wewe ni kijana ambaye ulikuwa na bidii sana hapa shuleni, na wewe mwenyewe ni shahidi kutokana na ripoti zako, ulikuwa na performance nzuri sana, ulikuwa unafaulu kiasi kwamba kila mmoja alikuwa na imani kwamba lazima utaibuka kidedea, aidha kama sio mwanafunzi bora wa wilaya, basi mwanafunzi bora wa mkoa ama mwanafunzi bora wa kitaifa. Tulikuwa tunatarajia hivyo katika matokeo ya darasa la saba, lakini mpaka sasa hivi sielewi nini kilichotokea. Yeye aliposikia habari hiyo akashtuka sana, akasema, mwalimu, kwani kuna nini? Nini kilichohusiana na matokeo? Mbona kama unanitisha, hali imekuwaje? Kwani nini kimetokea? Yeye alipatwa na taharuki baada ya kusikia masuala ya matokeo na alikuwa anazungumziwa ni juu yake yeye. Mwalimu akamwambia, usiwe na wasiwasi Jay, lakini sijui nikwambiaje, sijui niseme kwamba baraza la mitihani limekosea ama imekuwaje, lakini huwa inatokea mara chache sana swala la kwamba matokeo ya mwanafunzi mmoja kuchanganywa na matokeo ya mwanafunzi mwingine. Huwa inatokea, lakini ni mara chache sana. Sasa sijui kwa upande wako imekuwaje, lakini na wasiwasi, siwezi kusema kwamba labda haukuwa unafanya vizuri, lakini mwalimu akasema, kwani nimefanya nini? Nimefeli au mwalimu? Hebu niambie, kuna tatizo gani? Je, akawa amepata mshtuko wa hali ya juu. Mwalimu akamwambia, nasikitika kukuambia kwamba haukuwa miongoni mwa wale waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Sijui nini kimetokea. Je, aliposikia hivyo hali ikabadilika, Ubaridi ukamwingia, yani alihisi kutetemeka mwili mzima, hofu, mapigo ya moyo yakaongezeka kasi, yani alihisi kuchanganyikiwa. Kama vile hakusikia vizuri, akamwambia, mwalimu unasemaje? Mwalimu Kirere naye akasikia akamwambia, nasikitika sana kusema hivyo. Sijui nini kimetokea je. Yaani huwezi kuamini, sio mimi tu, hata wanafunzi wenzako, hata walimu wote pamoja na wafanyakazi wote wa shule hii hawaamini kilichotokea. Sijui ni nini kwa kweli. Kiukweli kabisa hujachaguliwa. Hata si wenyewe tunashangaa kwamba hawa waliochaguliwa imekuwaje? Hatukuwatarajia kabisa. Ndio hivyo je, yani nasikitika sana kukueleza hali hiyo. Jay aliumia sana. Ghafla machozi yakaanza kumtiririka kama maji. Alijuta sana. Moyoni aliumia kupita maelezo. Yaani ni kama vile upanga wa moto ulioingizwa katika kidonda kibichi alichokuwa nacho moyoni. Alisikitika sana. Yaani mwalimu, hivi kweli inawezekana vipi? Yaani mimi kwa nini Mungu anifanyie hivi? Yaani Mungu ameshindwa kunisaidia mimi kweli nikafaulu wakati nilikuwa na bidii sana shuleni. Huyu Mungu ni wa aina gani? Je, alifikia hatua ya kuanza kukufuru. Mwalimu akamwambia, tafadhali je, usifikie hatua hiyo. Huko ni kwenda kumkufuru Mungu. Swala wewe kutokufuru huwezi jua kwamba amekupangia nini, lakini sio kumkufuru. Cha msingi hapa ni kumshukuru kwa kila jambo, maana huwezi jua amekuepusha na balaa lipi. Pengine ana mpango mwingine wa maisha. Hapana mwalimu, je, akakataa kabisa, akaingilia kati. Mimi familia yangu nitaieleza nini? Nitauficha wapi uso wangu mimi? Baba yangu hawezi kunielewa kwa ile lililotokea. Mimi nilikuwa wataniona kwamba nilikuwa muhuni tu shule wakati nilikuwa na bidii. Yaani jamani, kwa nini imetokea kwangu mimi? Je, alisikitika sana. Yeye aliumia, yeye akawa analia, machozi yakawa yanamtoka. Mwalimu naye ile swala hilo lilimuumiza sana. Akatoa leso yake mfukoni na kuanza kumfuta Jay machozi, huku akimpa faraja, akimfariji, akimpa maneno matamu ya kumtia moyo. Akamwambia, tafadhali Jay, wala usifikirie huko, usiwe na wasiwasi. Mimi nitafanya kila jitihada kuzungumza na wazazi wako waweze kukuelewa. Haya ni mambo huwa yanatokea na hii ni mipango ya Mungu, wanapaswa tu kukubaliana na hali. Lakini mwalimu, kwa nini mimi iwe hivi? Kwa ina maana mimi maisha yangu ya kusoma ndio basi tena? Kwa nini imeshindikana vipi mimi kufaulu kweli wakati nilikuwa na bidii? Je, alisikitika sana, akaendelea kuangua kilio cha uchungu. Mwalimu akamwambia, hapana je, kufeli darasa la saba sio kwamba ni kufeli maisha, na vile vile kama hujabahatika kuchaguliwa kujiunga na sekondari katika shule hizi za serikali, kuna shule za binafsi, na ukizingatia familia yako ina uwezo kiasi fulani ambacho baba anaweza kupeleka shule binafsi, shule za kulipia, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu pia shule hizi za kulipia zina ufaulu mzuri, wanafundisha, kuna walimu wa kutosha, kuna vifaa vya kutosha. Ufaulu mkubwa sana huwa unatokea kwa upande wa shule hizi za kulipia. Kwa hiyo naamini hata ukienda katika shule hizo utafanya vizuri sana, na shule hizi ndio zinazoongoza Tanzania hata ukifuatilia matokeo yake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi je, kila jambo hupangwa na Mwenyezi Mungu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitajitahidi kwenda kuzungumza na wazazi wako, naamini wataelewa. Hapana mwalimu, baba yangu sio mwelewa, hawezi kukubaliana na hili swala hata kidogo. Hata nami mimi ni mzembe. Dadangu Zainabu naye aliniahidi mambo chungu nzima juu ya ufaulu wangu wa darasa la saba. Alishaniambia endapo nitafaulu basi atanipeleka shule nzuri sana. Nimefanya nini? Nimeitia doa familia yangu. Tazama kaka zangu walifaulu vizuri na sasa hivi wana maisha mazuri. Dada yangu naye alifanya hivyo hivyo. Mimi ndio nimeitia doa familia. Mimi ndio nimeibisha familia yetu. Yaani nasikitika sana, siamini. Sijui nitaenda vipi nyumbani. Mwalimu akamwambia, usiwe na wasiwasi, nimeshakwambia kwamba mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Nitakusaidia kwenda kuzungumza na wazazi wako. Kwa hiyo swala hili wala lisikupe shida sana. Basi Jay ikabidi akubaliane na mwalimu wake na wakatoka nje ya ofisi tayari kuelekea nyumbani kwao kwenda kuzungumza na wazazi wake. Walipiga hatua ndogo ndogo huku njiani wakiendelea kubadilishana mawazo na mwalimu akizidi kumtia moyo na kumfariji juu ya jambo lililotokea. Walienda walienda, ndani ya dakika 10 wakawa wamefika karibu na geti la nyumba ya mzee Munyu, yani katika familia ya Jay. Alipofika pale, Jay huzuni ikamrejea tena kwa kasi kubwa sana. Hofu pamoja na wasiwasi ukazidi kumwandama. Alijua tu fika kwamba atakapofika nyumbani litakalomkuta ni jambo kubwa na la hatari zaidi. Mawazo yake yote yalikuwa nafikiri kwamba lazima wazazi wake watamwadhibu, hasa baba yake mzee Munyu ambaye alikuwa hana masiara kabisa kwenye swala la shule. Pale ambapo inapotokea kwa swala zima la shule kwenye masuala ya masomo na ufaulu, alikuwa na masiara kabisa, alikuwa hapendi uzembe uzembe. Hivyo hali hiyo ilimfanya Jay awe na wasiwasi mkubwa.
Akawa anatamani hata kurudi amwache mwalimu aende kwanza peke yake, na baada ya kuzungumza na wazazi wake kama watakuwa wamekubaliana na hilo swala ndipo arejee nyumbani. Lakini mwalimu bado alimtia moyo na kufariji na kumwambia kwamba usio na wasiwasi, wewe twende pamoja, naenda kuzungumza nao na naamini kila kitu kitaenda vizuri. Basi je, hakuwa na jinsi, akafungua geti na akamkaribisha mwalimu, wakaingia ndani. Walipofika sebuleni, bahati nzuri wakakuta wanafamilia wote wapo, mzee Monyo yupo, mkewe pamoja na wale wadogo zao ambao ni wadogo mapacha, wote walikuwepo pale na walikuwa wanapata mlo wa mchana. Alipofika pale baada ya salamu hapa na pale, Jay akaongoza moja kwa moja hadi chumbani kwake na kujifungia. Mamake akawa anamuita, "Jay, Jay, njoo upate chakula, mbona unaenda kujifungia chumbani, una tatizo gani?" Lakini Jay hakujibu chochote. Mwalimu alielewa ni kwa nini Jay hakutaka kukaa pale. Akajua moja kwa moja sababu kubwa ni ile ya matokeo. Alikuwa na hofu bado na wazazi wake kwamba hawataweza kumuelewa kwamba amefeli. Je, watachukua reaction gani? Lazima tu watamnyuka au watafanyaje? Kwa hiyo huyo ndio kwa wasiwasi mkubwa wa kijana huo. Kwa hiyo mwalimu baada ya kuketi naye alikaribishwa chakula, lakini alikataa akasema, kwa kweli nilikuwa nimeshapata mlo. Mzee Monyo na mkeo walisalimiana na mwalimu wao wakiwa wanaendelea kupata chakula, wakamwambia tafadhali subiri tumalize kula, wewe endelea kuangalia vipindi vili vitatu vya kwenye televisheni hapo. Baada ya kumaliza kula tutakuja kuungana pamoja. Mwalimu akasema haina shida. Kama amekodolea macho kwenye TV huku wale wazee wanaendelea kupata chakula. Baada ya dakika 5 wakawa wamemaliza kupata mlo, kisha wakaungana na mgeni wao kuanza kubadilishana mawazo ya pale hapa na pale. Kwa namuuliza, mwalimu huonekani siku hizi, yaani hujaonekana kabisa zaidi ya miezi kadhaa, sijui una tatizo gani? Mwalimu akamwambia, si unajua nilikuwa nimeenda huko kwenye kusaisha mitihani ya darasa la saba na tumerejea saa hizi. Mwalimu akawa amesema, mamake je akadakia akasema, ehe, hapo hapo kwenye mitihani ya darasa la saba mwanangu alikuwa na kimuhemuhe sana cha matokeo ya darasa la saba. Sasa hivi nilisikia kwamba yametoka na alikuja shuleni huko kuangalia. Hebu niambie, mwanangu vipi, amefaulu kwa wastani gani? Naamini atakuwa amefaulu kwa sababu matokeo yake ya shule na jitihada zake na bidii tulikuwa tunaziona. Kwa hiyo na uhakika atakuwa amefaulu. Ninachohitaji kujua ni kwamba amefaulu kwa wastani upi? Mama J akawa ameuliza swali hilo. Mwalimu kwanza wakavuta pumzi ndani kisha akaziachia na kutikisa kichwa kwa masikitiko akasema, yani kilichotokea hata siamini kweli wazee wangu, yani sijui nini kimetokea. Mama naye akadakia, kwani nini kimetokea? Usitaki kuniambia kwamba mwanangu hajafaulu? Hiyo haitawezekana wala haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani hata kidogo. Yani je, namfahamu alikuwa ni mtu wa bidii. Mke akamwambia subiri kwanza. Mzee Monyo akamwambia mke wake, subiri kwanza, mwalimu hajamaliza kuelezea anataka kueleza. Wewe umeshadakia. Hebu kaa kimya tumsikilize. Mwalimu, hebu tueleze nini kimetokea kwa mwanetu. Mwalimu Kilele akapewa uwanja wa kueleza kilichotokea. Mama akatafakari kwa sekunde kadhaa kisha akasema, wazee wangu, yani katika swala la mashindano siku zote kuna kushindwa na kushinda. Na katika swala la mitihani kama hivyo, kwenye swala la wadau wa elimu tunapenda kusema kwamba mtu akifanya mtihani kuna kuchaguliwa na kutokuchaguliwa. Tuseme kwamba kuna kufeli na kufaulu, hapana. Mara nyingi wadau wa elimu tunasema kuna kuchaguliwa na kutokuchaguliwa. Na hayo yote ni matokeo ambayo yanatokea kutokana na mtihani uliofanyika. Kwa hivyo kwenye swala la Jay kila mtu anajua kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa bidii sana, alikuwa ni mwanafunzi ambaye performance yake ni hali ya juu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Lakini sielewi kilichotokea. Nasikitika kusema kwamba mwanenu Jay hakubahatika kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wale wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza hapo mwakani. Sijui nini kimetokea, nasikitika sana kwa hilo. Yaani mwalimu alipotoa taarifa hiyo, mama Jay alishtuka sana, akasema, ha? Mwanangu hajafaulu? Haiwezekani. Yaani haiwezekani, sijui nini, kwa nini mwanangu hajafaulu? Kweli kabisa inawezekana kati Jay alikuwa ni mwanafunzi mwenye bidii sana darasani. Yaani alikuwa na kimuhimuhi sana cha haya matokeo. Na ndio maana hapa hajakaa nilivyomuita kwenye swala la chakula, ameenda kujifungia chumbani. Maskini mwanangu. Mwalimu, nini kimetokea kwani? Swali likarudishwa tena kwa mwalimu. Mwalimu akasema, kweli hata mimi mwenyewe siamini. Yaani sijui nini kimetokea, lakini naamini yote ni mipango ya Mungu. Ni mipango ya Mungu, amepanga kwamba labda je asipitie njia hii, kuna njia nyingine atamfungulia. Vile vile kuna hizi shule za kulipia. Zipo shule nzuri tu ambapo mnaweza mkampeleka mwanenu na akafanya vizuri zaidi kuliko hata hao waliochaguliwa. Kwa hiyo Mimi naamini ni mipango ya Mungu tu. Naamini mnaweza mkachukua maamuzi mazuri juu ya mwanenu huyu. Mzee Monyo alitikisa kichwa kwa masikitiko, akawa ametafakari sana juu ya swala hilo. Mkewe akamuuliza, mume wangu, unachukuliaje swala la mwanetu? Tumeshapokea matokeo yake, ndio hivyo, tunaonekana kwamba hajafanya vizuri, tunafanyaje? Mzee Monyo akainua uso na kumtazama mkewe, kisha akahamishia macho kwa mwalimu akasema, mwanangu lazima asome. Yaani hata iweje, mwanangu lazima asome. Kutokuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari kwa shule hizi za serikali sio tatizo. Mimi nitaongea na dada yake, lazima tutafanya mpango, tutamsomesha. Mwanetu lazima asome, hawezi tukamwacha nyumbani. Kwa hiyo huu ni mtihani tu ameupitia, lakini ni lazima Jay asome na tutampeleka shule nzuri tu. Kwa hiyo hili swala wala usiwe na wasiwasi, lazima tu atasoma. Jay alikuwa kule chumbani ametega sikio sebuleni, akajaribu kusikia kwamba nini kinazungumzwa huko. Aliposikia kwamba baba yake ametamka maneno kama hayo ya kwamba lazima asome, alifarijika sana. Yaani alifarijika kiasi kwamba alitamani atoke nje ya chumba akiwa anashangilia, lakini kidogo akasita. Kule kule chumbani aliinuka na kurukaruka kwa furaha. Machozi ya furaha nayo pia yalimtiririka, akanasema, siamini, babangu kweli amezungumza hivi? Yaani kwa jinsi babangu alivyokuwa mkali, leo kweli amezungumza namna hii. Yaani hakuamini, ni jambo ambalo kwake lilikuwa ni ngeni, yani kwa sababu muda wote alikuwa anawaza kwamba atachapwa, yani atasemangwa, hataishi kwa raha sana pale nyumbani, kiasi ambacho alikuwa anafikiria kwamba wala asirudi tena nyumbani. Lakini kama sio mwalimu wake kumshawishi na kumwambia kwamba lazima akazungumze na wazazi wake, kwa kweli nadhani angepotea kabisa, asingeonekana kwamba alikwenda. Kwa hiyo wazee pale ya sebleni walizungumza mambo mengi sana na mwalimu. Mwalimu naye akaeleza namna shule za kulipia zilivyokuwa bora, wanafunzi wanavyofaulu, na walifurahia na wakakubaliana naye kwamba lazima kweli Jay atapelekwa katika shule hiyo. Mama yake Jay akamwita mwanae, akamwita Jay, Jay. Jay akaitika kule chumbani akamwambia, njoo, njoo baba, wala usio na wasiwasi. Jay akatoka akiwa ameutupa uso wake chini kwa aibu. Hakuwa na confidence kabisa ya kuangalia wazazi wake usoni kwa sababu anajua kile alichokifanya au kilichotokea kilikuwa kimwasikitisha sana, yani kiliwahuzunisha kwa kweli, yani kilichotokea kiliwahuzunisha. Kwa hiyo hakutoka katika hali ya kujiamini kwa sababu alikuwa na wasiwasi. Na ilipofika pale mama Jay akamwambia kwamba mama yake akamwambia kwamba mwanangu, wala usio na wasiwasi, matokeo yako tumeyapata na tumesikitika sana kwa kilichotokea, ila hatuna jinsi, lazima tuyapokee, na wewe ni mwanetu, hatuwezi kukuza kwa kilichotokea. Tunaamini kwamba jitihada zako zilionekana na tuliona matokeo yako. Kwa hiyo sio na wasiwasi mwanangu, wewe nenda kale, baba yako ameshakubali hapo, tutakufanyia mpango, tutakutafutia shule nzuri na utasoma, wala usio na wasiwasi, nenda tu kale. Je, alivyosikia alifarijika sana, akamwambia nawashukuru sana wazazi wangu, yani nawashukuru kuliko maelezo, na naombeni mnisamehe sana kwa kilichotokea. Mimi sikupanga hivyo, lakini nasikitika sana, naombeni mnisamehe kwa hilo. Mzee mmoja akamwambia usio na wasiwasi mwanangu, wewe nenda kapate chakula ukiwa na roho safi, moyo mweupe kabisa, wala usio na wasiwasi wowote. Nitazungumza na dada yako Zainabu, tutakutafutia shule tu nzuri na naamini utafanya vizuri mwanangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote. Je, alifurahi sana, akaenda mezani akapakua chakula akaanza kula, na chakula kilikuwa kitamu sana, kwa sababu tayari huku alishapewa faraja, alishapewa mhomko fulani juu ya elimu yake ya sekondari. Kwa hiyo akawa na imani kwamba malengo yake lazima yatatimia, kwamba swala la elimu sio kwamba linaishia pale. Wazazi wake wameshamwahidi kwamba lazima watafanya kila njia aweze kusoma na atasoma shule nzuri tu. Baada ya hapo mwalimu aliweza kuaga na kwenda zake. Je, nini kitaendelea? Kama kawa, endelea kutune Home Radio Online HRO. Mimi ni Mr. Mzirai. Stay tuned, tukutane next time.